Naam, mambo vipi watu wangu wa nguvu, habari, natumaini mmekuwa na weekend poa sana. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakuletea burudani na stories mbalimbali ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Langu jina mimi ni Jennifer na leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mzee wa fact ama unaweza kumuita Mr. Pimbi akituchambulia mambo mbalimbali. Sasa wewe mtazamaji wangu, kitu ambacho unapaswa kufanya kwa muda huu ni kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata updates zozote ambazo tunakuwa tunazipandisha. Pia usisahau kubonyeza alama ya notification hapo juu ili uweze kuiturn on ili kila story ambayo tutakuwa tukiipandisha unakuwa wa kwanza kuipata. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Mambo safi tu, mambo naje?
Safi. Umekuwa na weekend ya vipi?
Weekend yangu imekuwa nzuri kidogo kiasi chake, ingawa mimi ni shabiki wa PSG, kwa hiyo kwa upande wa football tumeumia umia mashabiki wa PSG.
Okay, poleni sana watu wa PSG, poleni sana.
Asante sana.
Wewe weekend yako ili ikamilike kuwa weekend yako, yani inakuwa ina contain vitu gani na vitu gani?
Mara nyingi huwa na, mimi weekend kwa sababu ndo huwa napata nafasi ya kutulia nyumbani ama kuwa na utulivu zaidi. Mara nyingi huwa napenda kula chakula ambacho nakipenda.
Okay.
Kwa hiyo weekend huwa naitumia kula chakula nachokipenda, lakini nipate kamnyweso kidogo waini ama bia, basi na enjoy na weekend yangu inakuwa imeenda vizuri.
Okay, sawa. Kila mtu ana namna yake ya kuenjoy weekend yake.
Exactly.
Sasa kwenye hii wiki hapa kumekuwa na mambo mengi sana, kumekuwa na story nyingi ambazo zimeweza kugonga headlines nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii.
Course.
Hivi karibuni kumekuwa na tetesi mbalimbali kwamba Kajala na Harmonize hivi sasa wamerudiana na Kajala na Harmonize wako kwenye processes za kuoana. Hili swala wewe unaliongeleaje?
Nimefurahi sana kwa sababu moja ya watu ambao huwa anapenda sana kuenjoy kuuliza maswali ya Kajala na Konde ni pamoja na mimi Mr. Pimbi. Kurudiana wamerudiana, lakini wamerudiana kwa mkataba ama makubaliano.
Ndio.
Makubaliano hayo ni kwamba Kajala ametumika sana kwa Harmonize na Harmonize amemtumia Kajala kupush content zake, mziki, kuzungumziwa na nini na vitu vingi sana. Sasa kile kitendo ni kitendo ambacho kilimfanya Kajala, watu ambao wanamzunguka Kajala wakamshtua kwamba huyu mtu anakutumia na anavyokutumia yeye ananufaika, wewe unanufaika na nini? Kwa hiyo baada ya wale watu kumweka chini Kajala na kumuonyesha namna ambavyo Harmonize ananufaika kupitia yeye kutengeneza mahusiano na Kajala, ndipo Kajala alikaa na wale watu akasema, sasa mimi natakiwa kufanya nini? Walimwambia usikubali kurudiana na huyu mtu kwa sababu yeye lazima atake kukutumia tu, kwa sababu upepo wako upo kwako. Kwa hiyo akaambiwa na wale washauri wake kwamba atakapokuja Harmonize, kwanza makubaliano ya kimkataba, jambo la kwanza upate fedha ambayo unaitaka wewe, akulipe, na baada ya kukulipa mahusiano hayo yawe ya siri, yasiwe tena yale ambayo ni ya public kama ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo Kajala na Konde wamerudiana, lakini kwa mkataba wa makubaliano. Na as we are talking right now, labda nikupashe wewe pamoja na mashabiki ni kwamba Kajala amepewa milioni 70 ili kuweza kurudiana na Konde, lakini pia Kajala amepewa Defender ile mpya ambayo umeona imeandikwa Kajala 3, alafu amepewa na nyumba.
Okay, lakini kwa stori za chini chini ambazo zipo hivi sasa zinasemekana, lakini hazina uhakika sana. Inasemekana hili gari ambalo sisi tuliliona Kajala amepewa kama zawadi hakuzawadiwa bali amejizawadia, na kulikuwa kuna mkono kidogo wa Irene Uwoya pale aliongezea kiasi kidogo cha fedha ili lile gari liweze kuingia kwenye ile reality show yao.
Unachokizungumza ni sahihi, lakini ipo gari pia ambayo Konde amenunua kwa ajili ya Kajala ambayo kama umefuatilia hata ukiangalia pale Konde Village ile gari huwa inapaki imeandikwa Kajala 3. Kwa hiyo gari hiyo unaisema wewe ambayo amejizawadia yeye na akaongezewa pesa na Irene Uwoya It's true, uko sahihi. Lakini Konde naye pia amenunua gari kwa ajili ya kumpa zawadi Kajala, ambayo ni moja ya masharti ambayo Kajala aliyaweka kwenye makubaliano wakati Konde anahitaji kurudia penzi la Kajala.
Okay, sawa. Haya mahusiano wamesema inasemekana wamerudiana na walikubaliana yawe ya siri, lakini mpaka hivi sasa sio ya siri tena, ndo inavyoonekana. Sasa wewe kwa upande wako unadhani kulingana na history ambao wamekuwa nayo hapo nyuma, unadhani ni sahihi ama ni sawa Kajala na Harmonize kurudiana hivi sasa?
Okay, labda sikufafanua vizuri. Kwanza nijibu kwenye siri pale, sikufafanua vizuri zaidi, lakini usiri ni kwamba sio kwamba watu wasitambue, lakini yale matukio ya kupiga piga picha nini, Kajala ameenda Konde Village pale, yani zile show off zisiwepo. Kwa hiyo sasa hivi wamekubaliana zile show off kutokuwepo. Kwa hiyo hutaona tena mapicha picha, hutaona tena labda wamesindikizana mahali nini, wanajisnap, wanafanya hivi, vile vitu hutoviona, na hata kama ukiviona utaviona kwa spidi ndogo sana, sio kama mwanzo ilikuwa ni content kwao. Kwa hiyo hiyo haipo. Swali lako la msingi umeuliza, umeulizaje? Kumradhi.
Okay, nimekwambia kwa upande wako we unaona ni sahihi Harmonize na Kajala kurudiana kutokana na history ambayo wamekuwa nayo hapo nyuma?
Okay, sio sahihi, sio sahihi kwa sababu mbili au tatu. Ya kwanza, Watanzania wana hulka ya kukipenda kitu na kukishobokea na kukipa kipaumbele. Alafu Watanzania hawa hawa huwa tuna tabia ya kukinai, yaani kitu kikishaenda sana tunakinai. Sasa nimesema hivyo kutokana na ukiangalia story ya Harmonize na Kajala ni kama Watanzania wameanza kuchoka, hawataki tena kuisikia, na ndio maana hata sasa tunavyozungumza story yao haizungumzwi kwa spidi kubwa sana kama ambavyo awali ilivyokuwa inazungumzwa, ama haitrendi sana kama ilivyokuwa ina trend hapo awali. Lakini sababu nyingine, kama umeangalia ama umechunguza, Harmonize sasa hivi anaelekea kushindwa kufanya mziki mzuri kwa sababu ya Kajala. Most of the time wanatumia kuspendi na Kajala, most of the time wanatumia kumfikiria Kajala. Yani Kajala anakuwa na kipaumbele kuliko muziki wake, kitu ambacho kinamwangusha Harmonize katika muziki wake kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, nitasema hawa watu hawapaswi kurudiana na kila mtu anatakiwa kufanya mambo yake for the sake of Konde Boy ili aweze kufanya muziki mzuri. Lakini pia sababu nyingine ya tatu ni kwamba sababu nyingine ya tatu imeniruka, imenitoka. Oh my God, sababu nyingine ya tatu ya Konde na Kajala.
Okay, wakati unaendelea kufikiria hiyo sababu ya tatu, kwa mfano sasa hivi Mr. Pimbi umepata nafasi ya kumshauri Kajala, utamshauri kitu gani? Na ukapata nafasi ya kumshauri Harmonize kulingana na hii situation ambayo iko sasa hivi, utamshauri kitu gani?
Swali zuri sana. I think ndo linakwenda kwenye point yangu ya tatu. Kwa hiyo umefanya vizuri kunikumbusha. Give me five. Okay, swala ambalo mimi naweza nikawashauri, kwanza ukiangalia age ya Kajala ni kubwa. Age ya Kajala wanaosema kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wanazungumza kwamba Kajala she's about 41, 42, 43 mpaka 45. Sasa ukiangalia huo ni umri ambao hatakiwi kuwa na hizi purukushani ambazo yuko nazo yeye saa hizi. Yeye anatakiwa saa hizi kufocus kwa ajili ya kuhakikisha, manake anakaribia umri wa kustaafu miaka 60, amekosa miaka michache according to namna ambavyo watu wanausema umri wake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo anakaribia umri wa kustaafu. Umri wa kustaafu maanake Kajala inabidi hivi vitu ama hizi drama aziache, lakini pia Kajala ni mama mkwe saizi, ana mjukuu pia. Kwa hiyo sasa kama wewe una binti anaishi na mwanaume na binti yako pia amepata mtoto, maanake wewe ni mkubwa tayari, unatakiwa ujitunze sasa, unatakiwa uheshimike, unatakiwa uwe na heshima ili watu wakuvalue vizuri. Sasa hizi stories zinazoendelea ni kwamba badala ya kumtengeneza Kajala katika umri ambao anakwenda kuwa umri wa uzee, kumtengeneza vizuri, sasa anaweza akajikuta anazeeka vibaya badala ya kuzeeka vizuri.
Kuna mjukuu wake. Huyu mjukuu basi akute stori za usichana wake, asikute stori, I mean akute stori mbaya za wakati Kajala yeye akiwa katika usichana wake, lakini asikute stori mbaya wakati ambapo bibi yake Kajala yuko katika hali ya utu uzima. Hii itamdiscourage mtoto, lakini pia itakuwa si picha nzuri, lakini hata jamii kwa ujumla inamchukuliaje Kajala tayari ana mjukuu, ana binti mkubwa kama Paula, alafu hizi drama na story kama hizi zinaendelea. Kwa I think zinamchafua badala ya kumsafisha.
Ushauri kwa Harmonize?
Ushauri kwa Konde, kama anataka mziki wake ufike mbali, manake hizi drama za Kajala inabidi aache, drama za mahusiano ama mapenzi inabidi aachane nazo, afocus na mziki wake. Kwa research ndogo niliyoifanya, nimegundua kwamba Harmonize ni rahisi kupoteza concentration kwenye muziki wake pale ambapo anajihusisha sana katika mahusiano, na hilo nimekuwa na ushuhuda nalo. Concentration kubwa sana inakuwa kwenye mapenzi kuliko muziki wake. Kuna watu wataniambia hivi, mbona Konde akiachwa ndo anaandika ngoma kali? Ndio, akiachwa anaandika ngoma kali, lakini zile ngoma kali zote alizoandika ukiacha Single Again, ngoma gani kali ambayo unaweza ukasema imefanya vizuri? Kuna mtu ataniambia ameloa, mtaje nini. Hizi ni nyimbo ambazo ziko bado kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda ambao Harmonize ameshavuka, yani ni mkubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Tunataka kumuona Harmonize akivuka kutoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki akiangia Afrika kwa ujumla, lakini pia katika mabara mengine, Asia, Europe, America, tumuone huko Harmonize akiwepo huko. Lakini sasa kwa drama hizi za kuendekeza Kajala nini na nini, hatuwezi kumuona Harmonize huko, tutamuona akiishia hapa hapa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So ushauri wangu mimi kwake ni huo.
Okay, na hiyo ilikuwa ni stori yetu ya kwanza kwenye screenshot ya Kajenjere TV.